Hali gani mwanamichezo, popote ulipo, karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Tunaambiwa Gabriel Jesus sasa amehusika moja kwa moja kwenye magoli 14 katika michezo yake 15 ya Premier League aliyoanza na Arsenal pale dimbani Emirates, akifunga magoli 9 na kupiga asisti 5. Na kinda Jan Carlo Simic anakuwa mfungaji mdogo kabisa wa AC Milan kwenye mfumo huu wa pointi 3. Na nikukumbushe tu ni kwamba klabu ya Bayer Leverkusen sasa ina wachezaji watano waliohusika moja kwa moja kwenye magoli zaidi ya 10 ya ligi kuu Bundesliga msimu huu wa 2023-24, Jeremy Frimpong akiingia katika jopo hilo. Naye Raheem Sterling sasa amehusika moja kwa moja katika magoli 181 ya ligi kuu Premier League akifunga magoli 120 na kupiga assist 61, idadi sawa ikihusikaji magoli na wakongwe Michael Owen na Dennis Bergkamp. Naye Jordan Pickford sasa ana clean sheet nyingi kuliko golikipa mwingine yoyote kwenye ligi kuu Premier League msimu huu, 6. Na vile vile Everton kwa mara ya kwanza wakishinda michezo minne mfululizo ya ligi kuu Premier League bila kuruhusu goli tangu washinde michezo mitano mfululizo kwa ushindi wa bao 1-0 chini ya David Moyes mnamo mwezi Oktoba hadi Novemba mwaka 2002. Na Newcastle pia imeshinda michezo 7 mfululizo ya ligi kuu Premier League dimba la nyumbani kwa mara ya kwanza tangu Januari 2003 chini ya Sir Bobby Robson, huku pia wakiruhusu goli moja tu katika huo muda katika dimba hilo la nyumbani St. James Park. Na vile vile nikukumbushe tu hili ni kwamba klabu ya Manchester City haikuweza kupata clean sheet hata moja kwenye michezo yake 8 iliyopita. Safu ya Pep Guardiola ya ulinzi ikitetereka vilivyo katika michezo hiyo, na Mauricio Pochettino ana asilimia 86 za ule uwiano wa kiushindi dhidi ya vile vilabu vilivyopanda daraja kuliko kocha mwingine yeyote katika historia ya Premier League ambaye amecheza dhidi ya vilabu hivyo walau michezo 10 kwenda juu. Katika michezo yake 43 amefanikiwa kushinda 37 akidraw michezo 6, huku pia Chelsea ikiwa na asilimia 50 ya ushindi huo msimu huu kwenye ligi kuu Premier League ukiwa umepatikana dhidi ya vilabu hivyo ambavyo ni Luton, Burnley na Sheffield United. Na Manchester City imeshindwa kushinda michezo yao mitatu mfululizo dimba la nyumbani kwa mara ya kwanza tangu wafanye hivyo tena Disemba 2016, ambapo ulikuwa ni msimu wa kwanza wa Pep Guardiola katika ligi kuu ya Uingereza. Msimu huu Liverpool, Spurs na Crystal Palace wakiondoka na pointi pale dimbani Etihad wote. Na wachezaji waliohusika kwenye magoli mengi na Chelsea msimu huu ni Cole Palmer magoli 9, Nicolas Jackson magoli 8, Raheem Sterling magoli 7. Naye Lewis Miley sasa amefunga goli lake la kwanza kabisa na Newcastle United akiwa amehusika kwenye magoli 3 sasa, akifunga magoli na kuasisti akiwa na timu ya wakubwa. Na namba za Gareth Bale kwenye Premier League mpaka anaondoka katika ligi kuu hiyo alifanikiwa kucheza michezo 166 akifunga magoli 53 na kupiga asisti 22 akihusika kiujumla kwenye magoli 75 katika ligi kuu hiyo. Richarlison naye mpaka sasa kwenye ligi kuu Premier League katika michezo yake 214 amefanikiwa kufunga magoli 53 na kupiga asisti 22. Na timu vinara kwa kupewa kadi nyekundu kwenye Premier League msimu huu ni Tottenham kadi nyekundu 4, Liverpool 4, Wolves, Chelsea na Burnley wote wakiwa na 3-3. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger, ila nikuombe ewe mdau wa Jukwaa la Michezo usisahau kusubscribe channel yetu ili tuendelee kupashana yanayojiri viwanjani. Asanteni.